Ya Willy Paul na Bahati. Willy Paul na Bahati. Mimi kama Omosh wana kuna siasa. Willy Paul alikuwa Azimio, alikuwa na chama cha Jubilee, akatoka Jubilee. Bahati alikuwa kwa chama ya Azimio Jubilee, akatoka Jubilee akaenda UDA. Bahati akasimama gangari na Raila Amolo Odinga. Ukweli yenye iko, Bahati alioa bibi huyo bibi ya Bahati alikuwa girlfriend ya Willy Paul, na venye Willy Paul alimdanganya kama Bahati hajamuoa but wasichana wote akili yao ni moja. Vile mdanganya kuwa mdogo, hata kuje 50 years umdanganye, atakubali tu, atakubali tu.
Sambuse hiyo.
So Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul, wewe ni mwenye tumia akili yako na unajua venye Kenya inaenda. Bahati nyinyi ni marafiki. Bibi aliwacha mama yake, akawacha baba yake, akawacha ndugu yake. Bahati hata wewe Diana anaweza kukuacha. So msichana mama alitoka kwa mbafu yetu. Hizo ni mbafu zetu. Wamama wote wenye hata mama yangu alitoka kwa mbafu yangu. Ukweli yenye iko, wamama wote walitoka kwa mbafu yetu.
Kila mwaka mtoto, kila mwaka mtoto.
So mimi kitu najua Willy Paul ni mzuri upande wa game.
Ah?
Ah, ni mzuri.
Bahati ya kuchini.
Upande wa kiuno Willy Paul ako sawa. Ya kitanda.
Diana ndiye alikwambia.
So Diana anajua vizuri Willy Paul ni nani. Na ukweli yenye iko, Willy Paul amekula Diana. Hata nani anajua, hata Bahati anajua na amemkula.
Kila mwaka mtoto. Hapo oria.
So bwana, wecheni kupeleka Willy Paul kotini bwana.
Na KRG
Yaani sasa serikali ya Ruto ukikula dem sel.
kotini.
Willy Paul ukitoka ndani, Willy Paul ukitoka ndani, Willy Paul ukitoka ndani, chapa kitu.
Mwanamke uzalishe na uzalishe.
Si amekuweka ndani. Willy Paul umewekwa ndani, ukalala ndani. Ukitoka huko, tafuta Diana. Vile mdanganya kuwa mdogo, ita Diana. Chapa kitu.
Na atoe mbegu.
Ndio baada ya kuheshimu Willy Paul, rudia tena kula bibi yake.
Atoe mbegu.
Na uzana yeye.
Mbegu.
Kitu ya 2021 inaletwa saa hii.
Hii ya kujificha hii.
Willy Paul tunakuheshimu. Bahati tunakuheshimu. Na nyinyi ni marafiki. Bibi mwenye ametoka kwao, mfanye mkosane. Hiyo kitu kidogo tu iko katikati, hiyo kitu kidogo tu.
Atoe mbegu hapo ndani.
Yaani kitu kidogo, hiyo kitu kidogo yenye Mungu anachukua akaweka hapo,
Kibonye.
Atoe mbegu hapo.
kitu kidogo tu. Hiyo kitu kidogo iko katikati ya miguu. Hiyo kitu kidogo yenye inakaa hivi inafanya wanaume tunakosana.
Hiyo mtaro toa kitu. Msichana mwanaume toa.
Hata unapiga ndugu yako kitu kwa kitu inakaa hivi.
Kitu inamwaga damu siku 3.
Hatuwezi kubali ujinga bwana.
Hiyo kitu bwana.
Kama wewe ni mwanaume na unapiga mwanaume juu ya dem, unaweka mwanaume mwenzako cell juu ya dem, kitu imefichwa, kitu imefichwa.
Uraniwe.
Lakini watu waambie kila mtu kuna watoto wangapi?
Na kama ni hivyo, tunataka kujua ukweli. Willy Paul tembea uchi, Bahati tembea uchi, Diana tembea uchi, tuone hizo vitu zenyu. Ya Willy Paul inatosana aje? Ya Bahati inatosana aje? Ndio tupime tuone ya Bahati iko aje, ya Willy Paul iko. Wakenya sio wajinga bwana, Wakenya sio wajinga. Na tunaambia Bahati tumepea one day. Kesho kama Willy Paul hatatoka ndani, kama Willy Paul hatatoka ndani, juu tulikuwa tunaambia tukienda maandamano, Wajaluo waking'oa reli Kikuyu anauza.
Maandamano.
Sisi Wajaluo tukajanjaruka, tuking'oa
Malaya kabisa.
Tunauza.
tunauza. So ningependa kuambia Willy Paul, ukitoka ndani sai huyo ni adui yako. Huyo ni adui yako Willy Paul. Bahati ni adui yako. Na ni mtu Azimio. Willy Paul wewe ni mtu Azimio. Bahati wewe ni mtu wa UDA. So hatuwezi kubali watu wetu wa Azimio ati mtu wa Azimio Akikula mtu wa UDA cell. Hata kama wewe ni mwanaume wa Azimio ukule dem ya UDA cell direct. Mi almost 1 hour nitakula na tupee mimba na tuzae Raila Amolo Odinga.
Moshi.
Ukweli yenye iko Kenya mzima utapata Raila ni wengi. Ukizaa mtoto ita Raila. Ebu niambie, kitambo wewe uzaliwe, kitambo uzaliwe, ushasikia hii serikali ya William Samoei Ruto, bibi yake amezaa mtoto anaitwa William Samoei Ruto?
Hata ng'ombe hakuna inaitwa Ruto.
Hakuna, hakuna. Ati umezaa mtoto unaita Ruto.
Aje sasa.
20 years ikikuja utaona tabia huu mtoto. Asanteni sana.
Wewe ni Bantu.
Mimi ni Bantu.
Omosh amesema hii serikali ni ya Nilotes.
Ni yetu. Yeah.
Oh, so kama umesema hii serikali ni ya Nilotes.
Yeah.
So wewe ni Bantu. Wachukue polisi Nilotes. Wapeleke wapi?
Haiti.
Haiti. Waende kwa kina Omosh, wachukue polisi. Waende kwa kina Ruto wachukue nani? Polisi waende wapi?
Haiti.
Wachague pale penye Nilotes wako. Wote waende wapi?
Haiti.
Hatutaki kuona Bantus wanaenda wapi?
Ilikuwa hivi,
Hawa mtaenda huko.
Haiti.
ilikuwa hivi.
Hatutaki kuona Bantus wakienda kama
Huko ni nyinyi mnaenda bwana.
Wacha nikwambie kabla uende. Ilikuwa hivi. Tunajua Kenya mzima wenye wako na mbio ni Wakale.
Yes.
Manaitirana.
Mbio ni Wakale. So tuliongea na William Samoei Ruto. Kama jina yako inaanza na Chep, Chep, upende usipende,
Utaenda.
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 Very good.
Juu tuna keep zote, keep, keep, keep zote, keep
Keep
Rono.
unaenda keep.
go.
Kipchoge unaenda,
Rono.
Ngetich.
Kiprono unaenda, Kipruto unaenda.
Ngetich.
Juu tuliambiwa Wakale wanakimbia kushinda lizazi.
Koech.
Tukutane Haiti. Asanteni sana.
So kama kuna tangazo before uendelee.
Kalonzo Junior. Speaker ametangaza hapa. Kama unataka kazi ya usoja, uone ule jamaa. Pia hao masoja wako kwa gate wametuchokesha na kutuomba 50 bob. Pia waende Haiti. Waende huko. Ndio wametuchokesha. Hata hao ni askari. Tumeona ameshika rungu. Pia hao waende Haiti wasiachwe.
Kuja hapa.
Ndio wametusumbua sana. Alafu nikiongea sasa, nikiingia kwa mada, nataka kusema hivi. Baba Raila Amolo Odinga enda AU. Kenya itakuwa imara under Kalonzo Musyoka. Sisi hatutalala Karen zikitangazwa pale Bomas. Tutafuata ushindi wetu mpaka dakika ya mwisho. Ruto ulizoea Raila Amolo Odinga, raundi ni Kalonzo Musyoka. Hamtatuimbia. So nataka kuambia Ruto, chuma chako kimotoni. Alafu tukienda hii maneno ya Bahati na Willy Paul, tunajuanga hivi, mrembo akitoka kwa nyumba si wako, akiwa hapo kwa barabara ni wa kila mtu, akirudi kwa nyumba ni wako. Willy Paul, kama Diana alikubali, pita na yeye, pita na yeye. Kama yeye mwenyewe ana principles, hawezi chunga kitu ya Bahati, mbona usipite na yeye? Na hii bado ni revision unafanya. Kama ushafanya, yani ushasoma, sasa hizi unafanya revision. Hiyo haina shida. Kamata hiyo kitu kabisa. Alafu tukienda kwa hao watu wanalia, wao avocado zetu zinakatwa, sijui zinakuwa tax, sijui ni akina nani.